Aha.
Yes, ujambo bwana chairman?
Jambo kabisa.
Unajihisi vipi?
Ah bwana, mimi nasikia live live kabisa.
Aha. Watu watauliza kipi kilikuchangamoto kuweza kuja na wazo kama hili?
So kama hili utaniruhusu niongee Kiingereza?
Na hamna neno.
Kiswahili hampo bwana. Kiswahili libaki pale pale bara.
Sawa. Twende kazi.
Mimi kwa majina naitwa Konse Kura. Mimi ndio mwanzilishi wa vuguvugu hili. Kuna only movement mbili peke yake Kenya hii. ODM ambayo ni Orange Democratic Movement, ambayo MVM ambayo tunaita Marsabit Walk Movement.
Na hii sasa
Hii ni vuguvugu la kutembea. Tunasema tutembee, tuongee, tujuane, tujenge uwiano Marsabit. Wazo hili kuja nalo kwa sababu mimi mwenyewe kama mfanyikazi hapa county Mara mingi najipata niko kwenye gari.
No.
Naona inaendelea kuongea Kiswahili.
Huko huko, endelea.
Najipata niko kwenye gari, asina exercise. So I together with a few others, we are the pioneers of this movement. We decided, why don't we make it open to the public? Because every time we walk, we were a few of us. So we wanted to initiate this movement to open it up to the public so that everybody can join in for physical fitness, for mental wellness, to do a lot of other initiatives, including drug and substance abuse fight, eradicate. We also want to do conservation agenda. Saizi kama saizi tuko ndani ya msitu, tunataka hii msitu tuitunze. Hii msitu ni yetu.
Naam.
Tunasema our park, our heritage. Tunataka tuifungue kabisa.
Naam.
Watu pale watalii nje na ndani ya Kenya wajue ya kwamba Marsabit Forest, Marsabit Park, yote tuko salama kabisa.
Pia tupo.
Hamna neno. KWS ndio hao wamejaa.
Ndio hao.
KFS ndio hao wako na sisi. So forest ni salama kabisa.
Naona mpaka leo kuna wanafunzi.
Kabisa.
Ikaweje?
Mimi ni mpenzi sana wa hii shule. Naitwa Dakabaricha.
Naam.
Napenda sana hiyo shule. Najua anthem yao inaenda namna hii. Hiyo ndio anthem yenu. Anthem yenu, anthem yenu.
Anthem.
Anthem. Almighty, Lord of all things, bless Dakabaricha in the always. Make us reunited, only one accord, like a bright star we shine and shine.
Wow.
Ndio kama haya watu ni kama sisi
Aha.
responsible, reliable young people to our better living in the future. Our humble prayer, Lord, Lord, we submit. Haya, endeleeni.
Believe in teamwork.
Family, being a center to excel in academic. Unity our spirit that you embrace. Fly higher, higher, ever to achieve. Ndio hiyo sasa.
Aha.
Waona shule iko na anthem.
Naam.
Ile institution iko na anthem ni mbili Marsabit.
Aha. Aha.
Institution ya kwanza ni ya Kabaricha, that is DK, na institution ya pili ni MWM.
Aha. Aha.
Marsabit Walk Movement iko na anthem. Very soon tutawafunza. Na tukajua tunatembea, wakati tunatembea tunaimba anthem yetu.
Tunaimba anthem yenyewe.
Nitaenda pale Dakabaricha niwafunze wanafunzi, alafu tu interact bwana.
Aha. Mwisho chairman, swala la uwiano.
Yes.
Hapa katika shughuli hii tunapata jamii tofauti, zote zimejitokeza.
Kabisa.
Utalizungumziaje hilo katika kuhakikisha kwamba tunadumisha amani iliyopo sasa hivi Marsabit?
Vile wajua Bwana Waihenya, hapa Marsabit na Wasawa Saku tuko na shida sana ya insecurity.
Naam. Aha.
Watu wameogopa kutembea sehemu fulani fulani, haswa katika hii forest. Tunataka tujenge uwiano, watu wajuane.
Naam.
Unavyojua watu wakijuana hakuna uhasama.
Naam.
Tunataka kupoteza hiyo uhasama, watu watembee pamoja. Hapa iko kabila tofauti tofauti, watu wa tabaka tofauti tofauti, tunatembea pamoja.
Aha.
Kama saa hizi waona mimi natembea na wanafunzi, najuana na huyu anaitwa Hassan, najuana na huyu anaitwa Ali Boru.
Das. Aha.
Sasa mimi kwa ufupi tunajuana, ama uwiano tunajenga kabisa.
Aha. Wow! Kikosi kizima cha wanadakabaricha kama unavyowaona. Baadhi ya wanafunzi ambao pia wamejitokeza katika shughuli ya leo.
Leo ndio siku ya uzinduzi aisee. Na kama unavyoiona shughuli ya uzinduzi ilikuwa ni siku ya leo ambayo imezinduliwa naye gavana wa kaunti ya Marsabit Mahamud Ali, na hivyo tunakoelekea ni katika bakuli kwa ajili ya shughuli moja ya kuhifadhi mazingira, mbili kujenga uwiano, na tatu kuhakikisha kwamba angalabu kwa ajili ya hali ya afya washikaji wanakaa wako sawa kabisa. Ndio mambo tu kama unavyowaona, maafisa wa KWS wapo, wale wa misitu wapo, wanafunzi wapo, mambo inakuwa bomba. Ati mambo vipi wanafunzi? Bas, inanoga sana.
WS na KFS. Sasa miti kama hii Jacinta ako hapa tunaomba kupitia ofisi yake, ofisi kuu, shule hii ambayo leo hii wamejitokeza, wanataka tujuane, tutembee, tuongee, tujenge uwiano Marsabit, na pia vile vile wamesema hii park ni salama kabisa. Wanataka hii park ifunguliwe, dunia nzima isikie, wakuje hapo katika Marsabit National Park ama Marsabit Forest and Reserves, ndio hii forest iweze kupata ile tunaita market. Tunataka kui open up to the world kwa sababu hizi video zote zinaelekea kwenye mtandao. Tunaomba KWS pamoja na KFS, haswa KFS, miti hii jiti ama hii ni jiti ama ni miti sio pande bwana. Hii shule ya Dakabaricha iweze kupeanwa, nitaomba kupitia ofisi kuu ndio hii shule waweze kufaidika ama namna gani?
Jitokeza mpaka na watoto bro.
Sababu najivunia kuwa mkazi wa Marsabit na unaona hii mandhari ya forest yetu na watu wengi wakiambiwa Marsabit wanaona ni desert tu. So tunawakaribisha Marsabit. Hii ni imeorganiziwa na Paradise Inn, Marsabit Walk Movement, na najivunia kuwa mwenyeji na mkaaji wa Marsabit.
Aha. Inakuwa kwaje watoto umeamua kuwapeleka out leo au vipi?
Marsabit, watoto tumekuja na wao sababu hii ni siku moja imetengwa tufurahie familia, uwiano na ile ile kujivunia kwa wana Marsabit.
Aha. Wow. Yes, good morning.
Good morning.
How are you feeling?
Good.
You're feeling good. What's your name?
Sando.
Sandra.
Sado.
Sado. Wow. What about you? Good morning.
Good morning. Sema good morning to you.
Wave to the camera. Wow, good bro. Father of the year, I just love this.
Sawa bro. Nashukuru. Thank you.
Let them also enjoy the nature.
Sawa, sawa. Thank you bro.
Wow, pamoja.
Thank you.
Aya.
Thank you bro.
Wow.
Haya.
Boss, boss.
Hivyo hivyo, hapana video yenyewe.
Marsabit Walk Movement, every step counts.
Bas.
Watu wamechoka hata waweza kuongea.
Inakuwaje mzee wangu leo unajihisi vipi kuja katika matembezi ya leo?
Nasikia raha, nasikia raha ni kama dunia mzima imetujoin. Tunafurahia Marsabit Walk Movement intention imekuwa successful. So tunatembea, tunaongea, tunajenga uwiano Marsabit.
Okay.
Ndio.
Inakuwa ni bomba tena sana. Leo idadi imeongezeka. Inakuwa kwaje?
Leo idadi imeongezeka, tuko karibu watu 500. Ndio.
Wito wako kwa jamii kuendelea kujitokeza.
Waendelee kujitokeza kwa wingi tuweze kueradicate ugonjwa ya lifestyle.
Nice one.
Swala la usalama, watu wengi wanahofia kutembelea ndani ya Marsabit Park na vile wanaona hapa watu wote wanatembea na mguu. Kutangaza usalama Marsabit, ndani ya Marsabit Forest kuna usalama mno, na tunaomba watalii waweze kututembelea. Kuna wanyama pori aina nyingi hapa ambazo hazipatikani kwingine duniani. So kuna usalama, wasiogope, wakuje kwa wingi, watokezee. Tunaomba watalii locals na international wakuje kwa wingi.
Aha.
Ndio.
Toa wito kwa jamii katika kudumisha usalama. Hapa tunatengeza kitu cha uwiano pamoja pia.
So tunawahimiza kila mtu aweze kutangaza usalama, kwa sababu usalama inaanza na mimi na wewe. Ndio.
Okay. Thank you so much. Mr. Chairman.
Bwana Chairman.
Yes.
How is it going?
Hapa nimejipanga kabisa na Executive Director mwenyewe Marsabit Walk Movement. Sasa Juma Boru is an honorary warden.
Walk iko sawa kabisa. Bado natembea, wanafunzi ndo wale pale, hapa, kule. Tunasema tunatembea, tuongee, tujuane, tujenge uwiano namna hii. Namna hii vile tuko sasa hivi. So tumejuana na watu wengi leo na tutaendelea kujuana. Tuzidi kujuana.
Tuko na kila kabila hapa. Tuko na kabila wale wanaishi Marsabit County wote. Tuko na Waborana, tuko na Waburji, tuko na Gabra, tuko na Gari, tuko na Rendile, Wameru, Wakikuyu, Wajaluo, wote tumejumuika pamoja kwa kutembea.
Aisee, waona hii town, wapata jirani hajui jirani. Jirani hajui jirani. Wapata yule mwenye anaishi Manyatta ile next hajuani na ule Manyatta mwingine. Ama unapata mtu anaishi Manyatta shauri yako, lakini hajui mwenye anaishi pale town, Old Town. So tukitembea pamoja namna hii, ndio hiyo uwiano.
Inaleta uwiano.
Tuwaingiliana, interaction. Tuna network.
Wow.
Kwa leo hivi tuko na shukrani sufufu kabisa. Governor wa Marsabit, His Excellency Mohamed Ali, alikuwa na sisi. Haswa alijitolea kabisa hata kutembea kilomita zaidi ya 5. Ilibidi tu kwa sababu alikuwa na shughuli zingine pale Turbi, aliweza kutuacha. Lakini katika hii siku hii murua kabisa ya International Peace Day, napata wanafunzi pia wamechoka. Watu wa Tahidi High namna hii, mjitahidi, waharibu jina yenu. So, nimesema gavana, nashukuru County Government of Marsabit, wamejitolea kabisa kabisa. Serikali mzima ilitua katika eneo hili ya Marsabit Park, Marsabit National Park and Reserves, wakaonyesha dunia nzima kwamba hapa ni pasalama kabisa, watu watembee.
Wow. Wow. Ati wazee naona wameshafika. One word for wazee, unasemaje?
Watambulishe wazee ni kina nani hapa?
Usitambulishe. So wazee wenyewe wanatambulika kwa sura. Hata kama sisi hatutawatambua, wenyewe wanajulikana, wanajulikana ni kina nani. Hawa ndio waanzilishi wa Marsabit.
Wow.
Saku. Yes. So, tunashukuru kuwa wamejumuika na sisi kwa siku ya leo. Tutembee, tuongee, tujenge uwiano Marsabit.
Wow.
Haya, aisee, mimi nasema namna hii. Wajua sasa wazee wamechoka naona. Lakini tumesema namna hii, wazee hawajachoka.
Wazee hawajachoka.
Hawajachoka. Hapo tunapunguza kitambi, uzito, uzee na pia kipara.
Na vipara ya umaskini kama hii ya Juma.
Sasa tuko na vipara aina nne. Kipara kama hii, unaona kipara kama hii? Hii ni kipara ya umaskini.
Ndio.
Ukiangalia mzee nyuma yangu, Ya mzee kabisa, hii inaanzia hapo mbele inaruka huko nyuma.
na hii ya mzee?
Inaweza kuwa ni ya mchawi, sijui.
Mzee, hujambo? Jambo. Unajihisi vipi leo kushiriki Marsabit Walk Movement?
Ni poa kabisa.
Safi. Mambo vipi? Unahisi kwamba unapunguza punguza kilo?
Kilo hatupunguzi, lakini cholesterol tunapunguza.
Sawa. Sasa.
Ndio shauri yako be.
Tumefika.
Basi. Unajihisi aje kufika katika eneo hili?
Nashukuru sana. Nashukuru, bro.
Safi.
Ba, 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 banjuka tu. Life ni fupi. Na mimi sijifungi. Ba, ba, banjuka tu. Ba, ba, ba. Anguka naye tu. Life ni fupi na mimi sitishiki. Ba, ba, ba. Banjuka tu.
Ulisema tuache nyuma.
Mambo vipi? Mnajihisi vipi?
Tuko healthier.
Banjuka tu.
Unajihisi vipi, Mama Tosh?
Na mimi sitishiki. Ba, ba, banjuka juu.
Mama Tosh, hujambo?
Sijambo.
Unajihisi vipi kufika katika eneo hili la Bakuli?
Ninasikia raha mustarehe.
Utazungumzaje kuhusiana na matembezi yenyewe?
Matembezi yenyewe ni ya upendo, ya uwiano, ya amani na ya afya. Bila shaka.
Toa wito kwa wananchi wa Marsabit aisee.
Wananchi wa Marsabit, wito ni ya kwamba njoo tutembee, tujenge amani, tujenge mapatano, tuhifadhi mazingara, tupande miti na tuhifadhi Marsabit National Park, Marsabit National Reserve. Our heritage, our future.
Thank you so much.
Anasema simu iko 3%. Yeah. Na mbona mapiga hapa? Nakuja.
Ndipo hapo ni katika eneo la Bakuli tu, kikosi kizima cha Marsabit Walk Movement. Kama unavyoona pia panao wanafunzi wa shule ya Dakabaricha, pia wanafunzi wa shule ile ya Tahidi High ama Marsabit Mix kama wanavyoita tu moja kwa moja. Ndiyo mandhari yenyewe katika eneo hili. Tayari washikaji walifika mapema tu kuweza kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira, uwiano pamoja na utengamano. Ndipo hapo shughuli yenyewe ise, kikosi kizima, picha bure bilashi.
Piga na msichana.
Inakuwa ndivyo hivyo washikaji, kama unavyoona ise. Sambamba sana. Inakuwa ni bomba tena sana. Kikosi chenyewe kama unavyowaona, pana wanafunzi, pana washikaji mbalimbali nao pia namna kama hiyo. Moja kwa moja.
Jeff unalala class.
Jeff naye hapa akiwa ndiye mpiga picha siku ya leo. Anafanya kazi inayostahiki tu. Ndipo hapo.
Piga bana. Hii ni vida.
Ndipo hapo. Washikaji kibao tu na ambao walifika katika shughuli nzima hii.
Huyu nani anakuja anaitwa Waguja?
Moja kwa moja.
Waguja. Waguja Junior.
Nachukua video sasa.
Nini na maana ni nasa pesa? Eleni bana. Nini na maana ni kwani mnataka
Tuombe ufunguliwe bwana, tuchukue hii kitu twende.
Kwendeni bana. Sasa
Achilia, achilia.
Nilikuwa naona sasa kumleta ndio achilie ni sawa.
What the fuck, guys? Oh my, oh my. Nilifika.
Ida bo. Ida. Yole to
Kwa wale hawajaifika hapa, hapa ni Bakuli 4 Dam. Hii ndio source of water ya Marsabit. Saku constituency.
Mimi mnasumbua bwana. Hata kama kitu na ukienda umeenda. Boss, endeni bana.
Mtoto wa kike, unajihisiaje leo kujiunga na Marsabit Walk Movement? Sema jambo. Sophie, unafeel aje leo kujiunga na Marsabit Walk Movement?
Na feel fiti.
Naona washikaji hapa.
Niko sawa.
Uko gangari?
Fitness niko gangari. Mwili iko sawa.
Muhimu sana. Nawe ndugu, hali vipi?
Fiti kabisa.
Aha. How was the experience?
Not bad. We look forward to another one.
Wow. Aha, Mr. Ngecha?
Yes.
Yes, say something.
Oh, the walk is nice. Yes, it is good. Yeah, we Stuff.
How was the experience? Hey. We have Chief.
Yes.
Habari Chief?
Poa sana.
Senior chief mwenyewe. Chief, inakuwaje?
Acha tu, mimi sikutembea kilomita 2 tangu miaka ngapi? Siwezi kumbuka the last time nilitrek for 2 kilometers. The first time. It's really, really good. It's really good.
Wow, it's something you can recommend?
Wonderful.
Wow. Sawa basi, ipo ndugu hapa na ambaye pia ameshafika katika shughuli hii. Bro, unahisi vipi kufika hapa?
Hey, this guy is in charge of anawakilisha.
Not well, but very well.
What do you mean not well but very well?
Yani I'm feeling
Hehe.
Yes.
Inakuwa kwaje mtindo ulionao hapo aisee, watu watashangaa.
Si ndio bana?
Inakuwaje? Au ndio style ya kwako hiyo?
Eh?
Hiyo ndio style ya kwako?
Eh.
Inaitwaje hiyo?
Hii saa tuseme. Deadly, deadly. Wafunga mativini.
Ile ya majenzi.
Eh, Hata une murane.
Sawa sawa. Ndugu, unajihisi vipi?
I'm happy today. I come, I see the things I didn't see before. So I have learned a lot. So I really happy. Yeah.
Nice one. Wow. Congratulations, guys. How was the experience?
It was nice.
Okay. We are fine. Now we are much healthy.
Refreshing.
We are okay.
Nice one. Nice one, nice one. How was the experience? Mambo iko besti. Sambamba sana.
Kanaaf
Barabara kabisa. Basi kama unavyoona ni katika eneo hili la Paradise Inn moja kwa moja.
Karaa duraanuu qabdu
Washikaji wameshafika tu kwa njia iliyo bomba kama unavyoona, na hivyo inakuwa hamna vingine.
Seera malee wanni suni takkan fakkaanii
Tupo nao madaktari hapa na ambao wanafanya shughuli
Sawaan eegamma wanni biimina sukari
katika shughuli ya kuweza kuhakikisha kwamba wanawaangazia tu washikaji.
hin biiminaan.
Jambo bro. Yes, wanakuita nani pengine?
Yes. Mi naitwa Elias Manas. Sasa leo ujumbe tunapima pressure, sukari levels wenye wamewalk.
Na
Sasa hiyo exercise tunawapima baada ya kuwalk, ndio tuangalie kama standard deviation wenye iko high ama ni hiyo pressure na sukari pia level tunaangalia leo.
Pengine anatoka katika organization gani?
Sisi tunatoka kwa organization ya Nomadic Medical Center.
Aha. Utazungumziaje hafla hii ya matembezi tu, ina faida gani kwa binadamu?
Kwa binadamu inasaidia umuhimu ya afya yao kwa mwili yao. The more wana walk, they reduce fat. Hizo mafuta mafuta mingi kwa mwili inapunguka, then they relieve stress through jogging, walking, so inawasaidia.
Toa ushauri wako kwa wananchi na ambao bado hawajajiunga na Marsabit Walk Movement.
Shauri yangu kwa wananchi wote wajitokelezee, watembee, ndio ilhali afya yao wajue afya ya mwili yao.
Kuna madhara yoyote ya kutembea?
Hakuna madhara ingine, ilhali kama umepima sukari level, pressure yako yote, haina madhara ingine, lakini kama hujajijua kuna venye una collapse. Ndio maana tunapima.
Thank you so much.
Sawa.
Kama unavyoona ndio shughuli yenyewe inaendelea hapa moja kwa moja, na hivyo tupo naye dokta hapa.
Kipimo sawa.
Jambo dokta,
Mambo freshi, mambo freshi.
wanakuita nani pengine?
Naitwa Abdinur kutoka Nomadic Clinic, Nomadic Medical Center.
Aha.
Wanajua na hospitali ya bure.
Hivi aha, hivi lipi linaendelea hapa?
Leo ni exercise ingine kali, wazee wametembea mazee, tukasema wacha tuangalie sukari, pressure hivi kama imepanda. Hii service tunafanya for free, tuko na nyinyi.
Okay. Inakuwa kwaje wanapotoka kutoka kutembea, mnaangalia nini haswa na kwa nini?
Kwanza wakitoka huko wakitembea wanafanya jogging, mwili iki cool down, tunapima sukari na pressure kama iko juu. Kuna moja tumepata saa hii sukari iko 2.5, tumekimbiza hospitali.
Okay.
Aha. Hivyo kwa wazee, swala hili la kutembea utalizungumzaje kwa wazee?
Hii kazi ni mzuri, hii kutembea ni mzuri sana, ina burn fat in the body. So hakuna haja ya kustruggle na cholesterol, kutumia dawa za cholesterol hapo. Hii exercise ni mzuri, ingekuwa every week at least siku tatu kwa wiki ni mzuri. At least hata kama ukiwa jioni hivi, exercise ni muhimu ukiwa unachapa daily.
Sawa, toa ushauri kwa wananchi kutembea.
Mtembee tu hivyo manze.
Sawa.
Sisi ngojea.
Hata iko chini ya.